Oya, Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana.
E bana, ni aje mzee wangu ambao unatazama Balozi Kitaa muda huu hapa, cha msingi tu ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, maana nakuletea habari ambazo hulitamani kuzisikia ila ikawa ngumu kuziona. Bana, cha msingi baki hapa po. E bana, Wizzbaro, leo niko na mtu mzima Wizzbaro. Wizzbaro, mambo vipi mzee wangu?
Bwana, mambo fresh inakuaje?
Bana good sana se, mambo inaendaje?
Da, mambo kama kawaida hizi. Mungu ana bless.
Yep.
Yeah man.
E bana Wizzbaro, hebu tuonyeshe uwizi wako yani. Yaani sio uwizi ule kwamba dhifu yani kuiba, ila tuonyeshe ubaro wako mzee wangu.
Ah, naonyesha kwamba Wizzbaro kweli.
Yeah man.
Mwambie mi namba zake sijafuta bado ninazo, hata picha zenye alizonitumia pia ninazo.
Yeah man. Uh-huh.
Nimeona isiwe tabu moyoni ya kufuga machuki bure, mastatasi tarabu na vijembe vya kazi bure, mwenyewe anaona poa poa tu, hii dunia inazunguka ya Rabi.
Yeah.
Leo kasimama vipi kesho? Ya Wizzbaro.
Tisha sana. E bana Wiz, hivi safari yako ya muziki ulianza lini mzee wangu?
Ah, unajua mziki tumeanza way back sana mzee. Sema mziki tumeanza way back sana. Lakini ukiongelea yani kuanza ile rasmi kusema kurekodi, unajua ukisema mtu ukianza mziki umeanza kurekodi nyimbo, nimeanza 2014.
Uh-huh. Yeah man. Uh-huh.
Ya, nimeanza 2014 kurekodi nyimbo.
Yeah man.
Ndio rasmi nimeanza, tuseme ndio nimefungua kama ukurasa wangu wa mziki.
Yaani ndo kwa mara ya kwanza unaingia studio.
Yeah man, ndio kwa mara ya kwanza naingia studio na rekodi ngoma yangu ya kwanza. Yeah man.
E bana Wiz, kwa mara ya kwanza kabisa unaingia studio, ni kitu gani ambacho ulikutana nacho ukaona kabisa kwamba yeah man, I supposed to do it?
Ah, mara ya kwanza kuingia studio, unajua nilikuwa kwanza kuna ile unajua ukianza muziki kuna ile uoga uoga eh.
Uh-huh.
Yeah man. Kwa hiyo nilipoingia studio mara ya kwanza nilikuwa sina ile confidence yenyewe ya kurekodi nyimbo, lakini unajua. Lakini mwisho wa siku nikamaliza ile nyimbo ya kwanza, mambo yakaendelea fresh.
Mambo yakawa mengine.
Mambo yakawa mengine.
Na kwenye harakati zako za mziki haujawahi kutana na kitu ambacho kikakufanya kwamba I see bana Wiz, mimi naona nisifanye mziki tu, nifanye mambo mengine?
Ah, nimeshakutana na mambo mengi, unajua kwenye muziki kuna changamoto nyingi. Maana ukiangalia kwamba mara ya kwanza nimeanza muziki, washikaji walikuwa wananiambia mwanangu huwezi muziki, unajua. Kwa hiyo mzee akawa ananikashia tamaa, mwanangu da mshikaji hawezi, wewe acha kuimba mwanangu, unapoteza muda wako, lakini unajua kama una kitu ambacho kiko kwenye moyo wako, huwezi kukata tamaa.
Muda wako. Yeah man.
Kwa hiyo mimi nikapambana mwanangu, ndo mpaka leo unaniona niko hapa.
Maisha.
Yeah man.
E bana Wiz, tunajua kabisa kwamba we sasa hivi ni msanii ambaye unafanya poa sana kunako E-game. Na mtu ambie mzee wangu, vipi una management?
Ah, bado management sina, management bado sijapata.
Uh-huh.
Lakini kuna watu wananiangalia. Ndio maana unaona mimi kidogo nakuwa niko fresh sana. Yeah man. Kuna watu wanaangalia, niseme na kama uongozi fulani, lakini bado sijapata ile management rasmi. Kuna watu wananishika mkono kidogo. Yeah man.
E bana Wiz, hem tuambie sasa, wasanii wangapi wa A-Town wanaweza kukalisha show yako wewe?
Ah, hamna msanii anaweza kukalisha show yangu. Yeah man, hakuna.
Kwa unataka kuniambia Arusha nzima unaikalisha?
Yeah man, hamna mtu anaweza kukalisha show.
Mwanangu, kuna malejendari kama Jambo Squad mzee wangu.
Ah, wale ni mabraza, wale ni mabraza. Unajua ukiongelea Jambo Squad wale ni mabro. Kwa hiyo wale wana muziki wao wanafanya. Unajua ukiongelea kwanza kukalisha Arusha, kila mtu ana muziki wake unajua. Labda nikufungue hapo. Kwa hiyo kuniambia muziki wangu ni sawa na wale Jambo Squad. Kila mtu ana muziki wake. Ndio maana nakwambia huwezi kunikalisha mimi kwa muziki wangu mimi ninaofanya unapendwa unajua.
Ndio.
Yeah man.
Kwa hiyo muziki wao haupendwi.
Au sijajua kwamba muziki wao upendwi kwa sababu wao wana muziki wao. Unajua kila mtu ana muziki wake. Yeah man.
E bana, mtu ambie sasa latest dream yako, yani ulishawahi kaa hivi ukawa na ndoto kwamba ndoto yako ya mwisho ya kuiota ya mafanikio ilikuwa ni ndoto gani?
Ndoto yangu wa mwisho bado haijafika mafanikio mzee.
Kwa hiyo hujawahi kuota labda bana, mimi siku moja niko juu ya maji, naelekea zangu Dubai, niko kwenye meli au niko kwenye ship. Bana, kuna tofauti wa ship na sheep. Ship ni meli, sheep ni kondoo, si ndio?
Ndio. Yeah man.
E bana, em niambie sasa, Wizzbaro umekuwa ukifanya show nyingi sana back in the days kabla ya corona, nakumbuka ulishafanya show nyingi sana Kenya. Hivi mziki wa Kenya na wa TZ una tofauti gani?
Ah, muziki wa Kenya na Tanzania una tofauti unajua. Maana ukiangalia Kenya unajua kule show ni mingi sana unakuta eh. Yeah, unaweza kwa wiki mzima mkafanya show kibao tu. Yeah man. Kwa hiyo ukija Tanzania huko yani tofauti kabisa yani ukiangalia. Maana show Kenya tumefanya show mingi sana mzee. Yeah man, tumefanya show mingi.
Mbona nakumbuka Khaligraph bana, Khaligraph papa.
Wanangu wa plus 254, plus 254 huwa wanasema kwamba kuwa star Kenya gharama. Hii imekaaje?
Awas nini star?
Yaani kuwa star Kenya gharama. Yaani kuwa star Kenya ni noma sana.
Unajua kila kitu kinahitaji pesa. Yeah man. Kwa hiyo hata ukiniona mimi unaponiona hivi sio kwamba unaona mikono nani tu, ni pesa hivi ni brand. Kwa hiyo ukitaka kuwa star lazima utumie gharama. Yeah man, yeah.
Bana tishe sana. Mtu tuongelee sasa huu muziki wako, tuongelee ngoma yako ambayo umeitoa juzi. Hebu waambie wana inaitwaje mzee?
Ngoma inaitwa Number 1. Yeah man, amefanya JIONEE WIZZBARO Plus. Yeah.
Hem, fanya kutugusia mzee wangu kama dakika 2. Au ina dakika ngapi kwanza ngoma?
Haja dakika 3 hivi.
Dakika 3 eh?
Ngoja niimbe verse ya pili.
Yep.
Nishakwepa mitego ila kwako naona nimejitua mi. Macho makali ya mwewe. Usiku giza natembea, mchana kutwa naongea, na sichoki kukuambia. You my number one, sichoki kukona mimi nasemaga. You my number one, I know you love you know mama. You my number one, I don't deny me, I no go lie. You my number one, I should love you too bana. Hey, yeah man, ngoma kama hiyo hapo.
Tisha sana. Hem, niambie sasa mzee wangu, ni changamoto gani za kina dada ambao unakutana nazo kwenye kazi? Kwa sababu unafanya mziki mzuri na mziki wako unapendwa. Sasa tunatamani kujua kwamba ni changamoto gani ambazo unakutana nazo yani kwa kina dada bana, yani tuambie tu kweli.
Changamoto ni nyingi mzee, kwanza ni usumbufu unakuwa ni mwingi sana, tunajua Yeah man.
Yani kama zile 1 2 3. Hivi kwanza Wizbaro umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Unadhani kwa nini imani na una kazi, una kazi za kutosha, sababu hata mziki ni kazi, ndio? Yeah, una kazi nyingi lakini mpaka sasa hivi hujaoa. Unadhani kwa nini mzee wangu?
Ni muda tu bado hujafika, unajua. Unajua kila kitu kina mipango unajua. Yeah man. Kwa hiyo muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Au sio bana eh?
Yeah man.
Tisha sana. Bana, ni kitu gani ambacho haukipendi kabisa kwenye mziki wa A-Town?
Mimi kitu ambacho sikipendi ni dharau, unajua kwenye muziki wa Town. Unajua kuna wasanii wengi wanakuwa na dharau sana. Unajua unaweza kukuta msanii anaimba lakini anaona kama yuko sehemu fulani lakini bado kabisa, lakini sana unakuta na dharau, labda unamcheki mwanangu nini na nini mwanangu, lakini mtu anakuzimia mwanangu.
Anakuzimia data. Ni msanii gani ambaye ashawahi kuzimia data?
Yeah man. Wasanii ni wengi sana, kama hivyo ni mara ya kwanza ile nilikuwa natafutaga collab na wasanii kibao tu. Mshikaji ananicheki, ananicheki mwanangu, sio producer nini. Kwa hiyo unaona kama nakuletea dharau fulani, unajua.
Alafu unaona kama jamu.
Unaona kama jambo unajua.
Unadhani vitu kama hivyo unavikwepaje sasa?
Vitu kama hivyo ndo kama hivyo sasa, mtu kama akashaamua mwenyewe ameshafanya hivyo, hamna jinsi. Kwa hiyo unakuwa unamwacha tu.
Nakumbuka mzee wangu ulipata madili mengi sana mkoani Dodoma kipindi ile ndo jiji linakabidhiwa mzee wangu.
Yeah man.
Ulipiga show nyingi sana. Hem, tuambie kwenye hizo show ni kitu gani ambacho ulikifanya na kimbaki kumbukumbu kwako?
Vitu ni vingi nimefanya, vitu ni vingi nimefanya. Yeah man, hiyo ni siri, unajua hiyo ni siri ya mtu. Kwa hiyo nimefanya mambo mengi, ndio maana unaona mpaka leo Wizbaro yuko hivi unavyomuona. Yeah man.
Bana, ukaribu wako na Dulla Makabila mpaka watu wakasema huyu jomba anaangukia kwenye singeli mzee.
Dula ni msela, Dula ni msela wangu. Sometimes tunakuaga naye sana unajua. Kwa hiyo sio kwamba naangukia kwenye singeli. Tayari kuna ngoma fulani nimefanya naye. Ya na muda sio mrefu kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah man.
Yeah man, yeah.
Ya tisha sana. Hem, niambie sasa mwanangu, hujawahi kufikiria hata siku moja kwamba kwenda kufanya mziki Bongo? Yani Bongo uende zako tu Bongo, yani uondoke Arusha.
Hiyo plan ipo. Mjini tunaenda sana unajua yani. Mjini hata wiki ya juzi nilikuwepo huko. Yeah man, nilikuwepo juzi huko. Kwa hiyo mjini ukuta tunaenda, tunakaa, tunarudi, unajua sijazoeaga sana kule bado. Kwa mjini tunaenda tu tunakaa, tunarudi. Nimemwacha kaka mkubwa kule yupo Odi, yupo kule Ordinary.
Yeah man, anakiwasha.
Yeah man. Anakiwasha.
Nakumbuka bana Odi ulitisha sana mzee wangu kwenye ngoma ya Taarifa Habari Taarifa Habari, madeni, madeni.
Taarifa habari, kuna madeni, yeah man.
Bana Odi, mimi nakukubali mtu pisi sana mzee wangu. Unajuaga kukiwasha. Hivi unajua kwamba Odi ni homeboy mzee. Odi anatoka kwetu kabisa kule, sehemu moja wanapaita Patanumbe. Yeah man. Kwa hiyo wenetu wa Patanumbe tunafanya kujivunia sana kwenye hiki kitu hapa. Tisha sana. Bana, mimi natamani nikuulize kitu kimoja, sawa?
Yeah.
Nakumbuka back in the days ulitangaza kwamba utafungua kampuni yako ya kutengeneza aluminium. Hii kitu ilifikia wapi?
Hiyo kitu ipo, hiyo kitu ipo pia, na muda sio mrefu soon tunadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah man.
Yeah man.
Da, na unajua mipango mwanangu, mipango ni kitu ambacho kinahusika sana yani. Yaani ulipata ujasiri gani mpaka kuwaza vitu vikubwa kama hivi?
Unajua kila kitu ni mipango kama ulivyosema. Unajua kwa sisi wasanii ukishakuwa na kitu ambacho kinakuingizia pesa inakuwa ni fresh. Kwa hiyo nikawaza nikaona kwa nini mimi nisifanye kitu?
Yeah man.
Yeah man.
E bana, the back of MIC ni mtu mzima FMC King kutoka TBC Arusha 92.1 Balozi Kitaa. E bana, niko na mtu mzima WIZZBARO, the back of camera. Jamaa kamera bana ni mtu mzima Elia Kanke. E bana, huyu ni mwanafunzi ambaye anawafundisha tisha sana. Inabidi tuhusike na hiko kitu. WIZZBARO, niambie sasa mzee wangu.
Yeah man.
Kwa sasa hivi tunaona mambo yanazidi kuwa moto. EP vipi sasa? EP.
EP tayari tumeshafanya na nyimbo 6. Na kwenye EP kuna wasanii nimewashirikisha hapo hapa town. Ya, na kuna msanii mmoja kutoka Bongo amesimama kwenye hiyo EP hapo.
Yeah man.
Kwa hiyo EP na ngoma 6. Kwa hiyo tunasubiri tu, kuna vitu tunasubiri tunaweka sawa, muda si mrefu itatoka.
Na tunaiachia lini sasa?
Kuna vitu tunarekebisha tu tunaweka sawa. Kwa hiyo muda ukifika itatoka hiyo.
Yeah man.
Yeah man.
Sawa sawa. E bana, tunajua kabisa kwamba ngoma ulioachia juzi ni ngoma kali sana, mpaka wana kitaani nini makomenti yao wanasema kwamba da WIZZBARO ndo kashapotea kwa sababu hatuweza kutoa ngoma kali itakayofunika hii. Hivi watu wanaongea hivyo unachukuliaje?
Watu wanaongea hivyo mimi nachukulia ni mawazo yao, ni mawazo yao. Unajua kila mtu ana mawazo yake. Yeah man, kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo WIZZBARO sio kwamba ile namba 1 ndio ngoma yake, tuseme ndio ngoma yake, ndio kama ngoma ya mwaka, hapana. Kuna ngoma kibao. Mimi no, ukiachana na EP yangu, na ngoma kama 4 hivi.
Nakubali mzee.
Mwenyewe nimefanya, ziko ndani na tayari nisharekodi kila kitu, nimetulia.
Yeah man. Yeah man.
Na ni mawe pia.
Au sio bana?
Kwa hiyo kila mtu ni mawazo ya mtu, siwezi kukataa kwamba mawazo ni mawazo yao. Kwa hiyo kila mtu ni mawazo yake mzee.
Na vipi sasa, ushawahi kufikiria kumsupport mdada au unaona itakuwa ni jambo tu?
Ya, wapo, unajua kwanza ukiachana na WIZZBARO, WIZZBARO ana gang yake unajua inaitwa Baro Gang.
Baro gang.
Ya, Baro Gang yupo, kuna dada yupo anaitwa Kimnana kama unampata.
Kimnana.
Ya, Kimnana.
Kimnana si Vixen. Yeah, alafu inabidi sasa uniconnect naye nifanye kusanuka naye siku moja.
Vixen yupo kwenye ya man, yuko Kimnana. Kuna dada mwingine anaitwa Janet. Nao kama wanawake wawili hivi ndio wana support kwenye Baro Gang, na kuna washikaji wangu kibao, kunao Ingamani Plaski, kunao Kinza, wapo kibao tu wanangu wengine, wapo kina Walii, ya man, wapo kina Buda, wapo wengi tu. Ya man.
E bana, kuna jamaa wanamuita Divax. Divax bana alishawahi kusema kwamba game anaofanya yeye wasanii wa Arusha wakae pembeni kabisa. Wewe mtu kama wewe unamchukuliaje wewe?
Hayo ni mawazo yake. Unajua msanii kama huyo aliposema hivyo, maana nikwambia mara kama mara kwanza nilipokuambia kwamba si hatupendagi dharau, unajua hizo ni kama dharau. Ina maana amejiona kwamba yeye anawe.
Anaweza.
Alafu mimi simjui yule jamaa mwenyewe unamuongelea Divax, simjui. Yeah. Kwa hiyo ni mawazo yake unajua. Nilishai kusikiaga yeye na sasa nilimpondaga hata Magavia, akamwambia Magavia hajui kuimba unajua. Sasa mimi mwenyewe nilikuja kuona ile comment nikaona kwamba huyu jamaa au chali kama anavunja heshima unajua. Unajua Magavia ni brother. Ya man, Magavia ni mabraza wale. Wale ndio ndio sasa watufundishe muziki unajua. Wale ni mabro. Kwa hiyo mimi nikaja kuona chali kama ana heshima hivi unajua. Ya man.
Na ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa malegendary wetu? Maana unaposema mtu kama Nezo B bana, tuna respect, ni legend, si ndio eh?
Mabraza kabisa wale.
Yeah man, Nezo B, Mnyampa, viumbe wazito ni watu since day one.